Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alhamisi nyingine njema. Mungu wetu wa mishonari, Mungu wa mwanzilishi, kwa rehema zake ametupa kuiona. Amen.
Amen.
Ni siku ya maombi, siku iliyoombewa na mtumishi wa Mungu mishonari Mzee Elisha kwa ajili ya watu walio na shida na matatizo mbalimbali. Amen.
Amen.
Kabla ya wakati huo, nawaomba tusimame, twende katika sifa. Muda mwingi nilipotea. Oh, muda mwingi nilipotea, msalaba wala aliyenifilia kwaka. Oh, muda mwingi nilipotea, msalaba wala aliyenifilia kwaka. Oh, muda mwingi nilipotea, msalaba wala aliyenifilia kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana wewa, ndipo aliponikomboa kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana wewa, nifunguwa kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana wewa, nifunguwa kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana wewa, ndipo aliponifungua kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana nalipewa, aliponifungua kwaka. Oh, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwaka. Oh, kwa neno lake Bwana Mungu, oh, nilijiona mwovu, nikageuka na kutubu kwaka. Oh, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka kutubu kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana wewa, ndipo aliponifungua kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana wewa, ndipo aliponifungua kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana wewa, ndipo aliponifungua kwaka. Oh, rehema bure na neema, oh, samahana lo nilipewa fungua kwaka. Oh, kwa neno lake Bwana Mungu, oh, nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwaka. Oh, kwa neno lake Bwana Mungu mimi nilijiona, oh, nikageuka na kutubu kwaka. Oh, kwa neno lake Bwana Mungu, oh, nilijiona tena nikageuka na kutubu kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana ewa nifungua kwaka. Oh, rehema bure na neema samahana ewa, ndipo aliponifungua kwaka. Imba rehema bure na neema samahana ewa, ndipo aliponifungua kwaka. Imba rehema bure na neema samahana lo, haleluya, ndipo.
Pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwaka. Kwa jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu. Rehema bure na neema, samaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua waka. Imba rehema bure na neema, samaha nalo ndipo aliponifungua kwaka. Imba rehema bure na neema, samaha nalo pewa, ndipo aliponifungua waka. Imba rehema bure na neema, samaha nalo pewa, ndipo aliponifungua waka. Imba rehema bure na neema, samaha nalo pewa, ndipo aliponifungua waka. O jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka tena fanyia wokovu kwaka. O jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka, o alitufanyia wokovu kwaka. Imba rehema bure na neema, o samaha nalo pewa, ndipo aliponifungua kwaka. Imba rehema bure na neema, o samaha nalo nalipewa, ndipo, ndipo, oh, Baba. Imba rehema bure na neema, samaha nalo ndipo aliponifungua kwaka. Kwa yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia kwaka. O yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa, o kwa furaha nitamwimbia kwaka. Kwa yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha, kwa furaha kwaka. Imba rehema bure, o Rehema na neema samahana do. Ndipo aliponifungua waka imba rehema e bure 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 pewa, ndipo aliponifungua waka imba rehema bure nelepe, ndipo aliponifungua waka imba rehema neema samahana do. Ndipo aliponifungua waka imba rehema bure o samahana donale. O ndipo aliponifungua waka imba rehema bure o samahana donale. O ndipo aliponifungua waka imba rehema na neema samahana donale. O ndipo aliponifungua waka imba rehema neema samahana donale pewa. O ndipo aliponifungua waka imba rehema o samahana do. O ndipo aliponifungua. Amen. Mungu wetu wa Baba Missionary awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, A day for prayers.
Watu wana shida mbalimbali
People have so many problems at their homes.
huko majumbani, wanateseka, wengine wako kwa kesi, hao ndio wameleta barua zao hapa.
They are really suffering. Some have their cases. Those are the ones who have brought their prayer request here.
Hakuna maneno mazuri hapa ndani,
There's nothing nice in the box.
maneno ya masikitiko tu ya shetani ndio yako kwenye hizi barua hizi.
All sadnesses from the devil. That's what is written in the prayer request.
Wanaamini ndugu zetu hao kwamba tukiomba mbele ya mtumishi wa Mungu, Mungu anamsikia mtumishi wake, atasikia maombi yake, atawapa haja za mioyo yao.
Our brethren do believe that once we pray before the servant of God, God hears his servant, he'll hear his prayers and grant them their heart desires.
Ndio maana kila siku hawaachi kuleta barua zao,
That's why every day they bring their prayer request here.
kila siku hawaleti kuacha barua zao, maana wanaamini mtumishi wa Mungu yuko pale.
Every day they bring their prayer request here because they believe the servant of God is here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa nyuma yake tunamsaidia.
Us behind him, we help him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasikia.
God hears.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasikia, anawapa haja za mioyo yao.
God hears and gives them their heart desires.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumekuja mbele za Mungu ili kusikia neno la Mungu kwanza kabla ya maombi.
Amen. So we've come in the presence of the Lord that we listen to the word of God. First of all, before the prayers, the servant of God will guide us and speak unto us
Mtumishi wa Mungu hutuongoza akatunenea kwa yale Mungu atakayomwajalia nalo.
in what God will set him for.
Hata hivi tunatarajia hayo hayo.
Right now, we are expecting the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutulie, yeye atuongoze, atuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi atamjalia nayo jioni ya leo
So let's be settled. Him to guide us forward and tell us whatever God or the founder will enable him here this particular evening before the prayers.
kabla ya maombi. Akisema tuende maombini tukaombee neno hili, sote tunaenda kwa neno hilo.
When he says we go for prayers and pray upon this matter, we all go and target the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, huu ni wakati wako, utuambie Mungu yote anaotaka tuyasikie.
So welcome the servant of God. You speak to us. This is your time that you tell us all God wants us to hear.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Shukrani kubwa tena kupewa kuiona jioni ya leo.
So much great gratitude being given to see this evening again.
Mungu wetu ametulinda,
Our God has secured us.
Tumekuwa na usiku mwema,
We've had a peaceful night.
tumekuwa na mchana mwema,
We've had a good day.
tumeiona jioni ya leo.
We've seen this evening here.
Ni rehema zake kama tulivyoimba,
It is His mercies as we sang.
rehema na rehema
The mercy and the grace that came unto me.
tulipata. Msamaha wa dhambi ni kwa rehema.
Forgiveness of sin out of the grace.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama kichuo kinavyosema, tuokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
As the Bible says, we are saved by the grace in a way of faith in Jesus Christ.
Kwa matendo mema ya mtu, bali ni kwa neema katika.
It doesn't mean that you are too good, but it is by the grace in the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuliumbwa tutende mema ambayo Mungu aliyaweka tangu kuumbwa msingi wa dunia.
We were created that we do good, that God ordained from the foundation of the world.
Si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yake.
Not through our strength, but by the grace.
Tusomee hapa Waefeso 2:8, teremke hapo chini.
Read for us Ephesians 2:8 down.
Neema na neema
The grace and the mercy
tulipata kwa njia ya Bwana Yesu.
we got through the Lord Jesus.
Ndio ukisema mimi siwezi hili, siwezi lile, hakuna awezaye, ni kwa neema katika Bwana Yesu.
That's why when you say, I can't do this, I can't do this, there's no one able. It is by the grace in the Lord Jesus.
Alikuja chini ya jua kujitakasia watu awe miliki yake.
He came under the sun to cleanse himself a peculiar people.
Naye anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Now he says, be ye holy as I am holy.
Tutakuweje watakatifu?
How will we be holy?
Tutajitakasa vipi?
How will we cleanse ourselves?
Ni kwa kumwamini yeye Bwana Yesu.
It's through believing in him, the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale waona hujatakasika, ukimwambia Bwana, mimi na mawazo haya na fikira hizi na mwenendo huu, nitakase.
Where you feel you're cleansed, tell the Lord, I have these thoughts and these thoughts. Cleanse me.
Uwezo anao.
He has the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ikiwa alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, basi nguvu anazo yeye za kutufanya.
If he said, be holy as I am holy, so he has the power to grant us.
Hatuwezi wenyewe.
We can't on our own.
Kwa hivyo ujaposema mimi siwezi hili, mimi uongo umenishinda, umekushinda wewe lakini haujashinda Bwana Yesu.
So though you say, I can't do this, lies are too much for me. Too much to you, but not to the Lord Jesus.
Ni uchungu umekushinda wewe lakini haujashinda Bwana Yesu.
Bitterness is heavy to you, but not to the Lord Jesus.
Maana yeye alishinda yote.
Because he overcame all.
Tukanwa alitukanwa, dharauliwa alidharauliwa, fedheheshwa alifedheheshwa, kufanywa si kitu alifanywa si kitu.
He was reviled. He was ashamed. He was despised too and devalued.
Ili wewe ukifanywa si kitu, ujikabidhi kwake yeye, kesho yale madhaifu ulio nayo hata anafanya watu wakuone si kitu, ujikabidhi kwake yeye Mwokozi Yesu, kesho uone ameyaondoa huu
For you, when you are made to be nothing, you dedicate yourself unto him. Tomorrow, the weaknesses you have that make people see you nothing, when you dedicate to the Savior Jesus Christ, tomorrow you'll see him taking him away for the glory of his name.
kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake.
For the glory of his name.
Haleluya, kwa utukufu wa jina lake.
Hallelujah. For the glory of his name.
Tusomee hapo
Read for us.
Waefeso 2:8, teremke hapo chini.
Ephesians chapter 2, verse 8 downwards.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created unto Jesus Christ, unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Twaokolewa kwa neema,
We are saved by the grace
kwa njia ya imani kwa yeye Yesu Kristo,
in a way of faith through him, Jesus Christ, to one who does believe.
kwa aaminiye. Lakini haleluya, amesema, asemaye imetosha,
Hallelujah. One is saying it's enough.
achokaye, kama yeye mwenyewe alivyosema, njooni mliochoka, mliolemewa na mizigo, nitawapumzisha.
One who feels tired. Like he said, you come unto me, all of you labor and heavily laden, I'll give you rest.
Asemaye mimi nimechoka hapa, na njia hii imenichosha, na misemo hii imenichosha, ambaye moyoni anatamani kubadilika, moyoni ana njaa ya kuumbika kile kimungu, moyoni anataka.
One saying, I'm tired in this area, and I'm tired of this character, and I'm tired of talking this way. One in whose heart desires to change. He's hungry in his heart to be created in a godly way. He is willing in his heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Alafu uamini ya kwamba si nguvu zangu, ni kipawa cha Mungu.
Then you believe I can't on my own. It is a gift from God himself.
Haleluya! Ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu.
Hallelujah. It's a gift from God himself. It's a gift from God. It's a gift from God.
Sasa ni kipawa anataka ampe kila mmoja anayeamini,
Now a gift, he wants to give to everybody who believes.
anayeamini kutakasika,
One who believes in holiness.
anayeamini kuishi maisha matakatifu, anayeamini kwenda kwa imani.
One who believes in living a holy life.
Ni kipawa, si nguvu za mtu.
One who believes walking in faith, a gift, not your own strength.
Anatafuta ni nani atakaye.
He is seeking for the willing members.
Haleluya! Maana ni kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa nguvu za mtu.
Hallelujah. Because it is by the grace, in a way of faith, not out of your own ability.
Basi ukijua hivyo, usiseme siwezi, usiseme nitafanyaje.
Now, once you know that, don't say, I can't. Don't say, how will I do this?
Yuko aliyegharimika kwa ajili yako na yangu mimi, ni Bwana Yesu.
There's one who bore the cost for your sake and my sake, that is Jesus.
Haleluya! Bwana Yesu.
Hallelujah. The Lord Jesus.
Mimi nikasema tangu jana, kama mtu hufa, maana dunia hii hana marafiki, na niwe wa kwanza.
I said from my youthful time, if one can die because he doesn't have a lover, let me be the first one.
Lakini nimechoka
But I'm tired.
kukanyaga usiku madisco huko na huko,
Walking at night to the discos,
unarudi saa 9 za usiku
come back very late at night,
na njia ni vichochoro.
and it's a footpath maybe.
Siku moja nilikanyaga mgongo wa nyoka,
One day I stepped on the back of a snake, then it crawled off.
akapita. Wenzangu walikuwa nyuma, ni nini? Asema nimekanyaga nyoka.
My fellows were asking, what is that? I've stepped on a snake here.
Kasikia ameteleza,
I felt the snake crawling down, but it didn't bite me.
lakini hakuniuma. Tuko huko porini kweli, lakini neema ikanilinda, neema ya Mungu ikanilinda.
In the bushy areas, but the grace secured me. The grace of God secured me.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu alijua atakuja niokoa na hayo yote, ndio akanilinda huko porini.
Because God knew He'll come save me from all that. That's why He secured me in those risks.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu hatakasiki
When you see one not cleansed, it's not in vain.
si bure. Hapa moyoni hajataka, hajazingatia.
In his heart, he has not wanted. He has not decreed.
Maana ni kwa neema, si kwa nguvu za mtu.
Because it is by the grace, not by your power.
Kuokolewa kwa neema, si kwa nguvu za mtu.
We are saved by the grace, not through your own ability.
Sasa ni wewe utake, useme nataka, nimechoka mzigo huu, nimechoka mzigo wa chuki umenichosha, mzigo wa manunguniko nimechoka, mzigo wa dharau nimechoka,
It's upon you to be willing and say, I want. I'm tired. I'm tired of this burden with me. Burden of hatred, too much for me. Burden of murmuring, too much. Burden of despise, too much for me.
mzigo wa chuki nimechoka.
Burden of hatred, too much for me.
Nataka niwe mtu wa kupenda watu, niwe mtu wa amani na watu wote.
I want to be one who loves people. I should be one of peace with everybody.
Ni kipawa Mungu anakupa, na kama huwezi atakwambia rudi kule nyuma.
That is a gift God will grant unto you. If you can't, He'll tell you, go back.
Ikiwa hukupenda baba au mama, maana hawa ndio majirani wa kwanza, hawa ndio wa kwanza hawa, huyu ndiye mtu wa kwanza huyu.
If you didn't love your father, or maybe your mother, because they are your first neighbors, they are the first members. This is a very first person.
Ikiwa hukuweza kupenda huyu, basi kokote uendako utataka, lakini hutaweza.
If you are not able to your parents, now wherever you go, you'll be willing, but you won't be able to do.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo atutakasaye ni Bwana Yesu.
So, one cleansing us is the Lord Jesus.
Ukiona mtu hatakasiki na dhambi, huwa ana faida ya dhambi.
If you see one not cleansed from sin, normally he's profiting from sin.
Hii mipango ya kando hii ina faida na yeye.
All these side affairs out of marriage, he's profiting from all this.
Anaona sasa niache kivipi?
He feels now,
Kama nimegharimika kwa mtu yule,
if I bought the cost to this person,
hata nyumba namkodishia,
in fact, I've rented for this person
fee ananilipia ya mwanangu,
and paying school fees for my child,
nitakacho ananipa, leo niache kivipi?
whatever I want, what today, suppose I leave it.
Ukiona mtu aokoke na dhambi hajataka huyo, ana faida ya hiyo dhambi hapo.
When you see one not saved, he doesn't want to be. He's profiting from this sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataiungama kwa sababu shida zimemjia.
He'll confess because problems have come to him.
Mimi ni mbaya hivi, ni mbaya hivi.
I'm evil this way, I'm evil this way.
Lakini ikiwa uwezo hauji wa kumtakasa si bure.
If the power doesn't come to cleanse him, it's not in vain.
Ana faida ya hiyo dhambi.
He's profiting from this sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nimwache mtu yule?
Now I leave this person here,
Na mimi nilifukuzwa na mume au ni mjane, analipa karo, nyumba ananilipia yeye ya kukodisha.
and I was chased away by my husband, or maybe I'm a widow. He's paying school fees. He's paying my rent. Really?
Atakaa chini kweli kiti, "Pastor, mimi nimejua mashaka yangu haya siendi vizuri.
She'll sit down, truly, Pastor, I know my problems, I'm not moving well.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa mbali ana faida, anaona nitafanyaje.
But from very far, she's profiting. She feels, what will I do?
Nikisema ni basi rafiki yule,
If I say period for this lover here, if I stop this lover here,
nikisema ni basi rafiki yule, mwingine naye anasema nataka kweli kuachana na mpenzi yule, lakini anahesabu gharama alizogharimika.
one says, I want fine to part ways with this lover, but counting all the cost.
Nimemjengea hata nyumba,
Constructed a house,
tumefanya biashara na yeye, hata imesimama,
we partnered in business
hata ananisaidia,
and helping me every time.
lakini kwa sababu ya hii shida hii atakaa chini aungame, "Pastor, vile ulivyohubiri ni kweli, mimi
But because of a problem here, they'll sit down and confess, Pastor here, how you preach, that is how I am truly.
ni mzinifu au nina njia mbovu kweli, kwa sababu ya huu shida."
This is a fornicator. Maybe I have an evil way. Because of a misery here, but in them, they are profiting from this sin.
Lakini hapa ndani ana faida ya dhambi. Leo niseme ni basi kweli,
Today I stop it really.
hata mpenzi yule niseme ni basi, gharama zote nilizochukua,
I stop this lover. All the cost I bore.
hata biashara yake imesimama ni mimi.
In fact, her business is moving because of me.
Ninapopungukiwa nikimpigia simu ananitumania hela.
Whenever I get to shortages, I call, he pays my money.
Leo nikatishe, nitaishi vipi?
Today I stop it. How will I live?
Hasara yote ambayo nimefanya
All the loss I've costed.
uko ndani.
In down the heart.
Ukiona mtu atakasika, ana faida ya dhambi hapo ndani.
When you see one not cleansed, he must be profiting from the sin he's committing.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Maana tuokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
Because we are saved by the grace in a way of faith in Jesus.
Paulo akasema, naliyahesabu yote kama mavi ili nimpate Kristo.
Paul said, I counted all as human waste so that I wait for Christ.
Yote nilihesabu si kitu,
I counted all to be vanity.
na imeandikwa vivyo kweli.
And that is how it's written in the Bible.
Si mimi nasema na mnasema chafu, ndio hivyo kusoma Wafilipi,
I'm not the one speaking such a language. The Bible, so that I get Christ.
ili nimpate Kristo. Nalihesabu yote niliyoyaona mema, niliyoyaona mema kwangu, niliyoyaona yana faida kwangu, lakini kufahamu kwamba kumbe ni kinyume na Kristo Yesu, naliyahesabu kama mavi ili nimpate Kristo.
I counted all I thought good to me, what I thought good to me, but discerning it's contrary to Jesus, I counted all as human waste that I get Christ.
Anasema hivyo kwa Wafilipi hapa, ili nipate wema wa Kristo.
And that is how he says in the book of Philippians, so that I get the goodness of Christ.
Sikuyaona kitu, nilikubali niende hasara.
I never valued them at all. I accepted to end in a loss.
Ndio ukiona mtu aokoke na dhambi, ana faida hapo ndani ya hilo neno,
When you see one not saved, he is profiting from the sin he's committing.
ana majuto hapo ndani ya hilo neno.
He is regretting.
Itakuweje?
How will it be?
Itakuweje?
How will it be?
Nani ataniangalia?
And how will people look at me?
Mwanangu akifukuzwa karo, nani atanisaidia?
My children, all the school fees.
Na mzee yule ndiye kibaraka changu yule.
And this man is my aid man.
Haleluya!
Hallelujah.
Atahubiriwa, atatalia machozi, ni mimi kweli, lakini kule kuacha, maana ana faida ndani.
She'll be preached to and cry, but again, they're profiting from the sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Neema ya Mungu haiwezi shuka kutakasa mtu kama haiwezi,
The grace of God can't descend to save such a person. It can't.
maana hajachoka, hajakinai.
Because this person is not tired and not fed up with this.
Lakini dhambi ukikinai, alafu mwamini Bwana Yesu, na kama huwezi wahubiri wako hawa,
But once you're fed up with sin, then you believe in the Lord Jesus. And if you can't, preachers around here.
mimi nataka lakini siwezi, nataka lakini siwezi, watakuongoza
I'm willing, but I'm not able to. I'm willing, but I'm not able. They'll guide you forward.
utafaulu.
Then you'll succeed.
Maana atakayekupa kufaulu ni Bwana Yesu, ndiye anatushindia yeye,
Because one will make you succeed is the Lord Jesus. That is the one who overcame for us.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
We are saved by the grace in the way of faith, not because of your good works, that you say I've overcome this sin because I'm so wise, or maybe I'm so skilled.
si kwa matendo mema ya mtu. Hata useme mimi nimeshinda dhambi hii kwa sababu mimi na akili nyingi au ni mjuzi sana, ni kwa neema.
It is by the grace.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa Njia ya imani.
In a way of faith,
Mtu yoyote asijivune
lest anybody boasts
kwamba yeye ni kwa sababu ni safi sana, anasema ni kipawa cha Mungu.
that because he's so clean, he says it is a gift from God.
Kipawa,
A gift.
kipawa ukimwomba Mungu anakupa.
A gift when you pray to God, he'll give unto you.
Kipawa ukimwomba Mungu anakupa.
A gift when you pray from God, he'll give unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Gift maana yake kipawa,
A gift.
kipawa kutoka kwa Mungu.
A gift from God himself.
Hakinunuliwi.
It's not bought.
Kipawa ni mtu amefanya kukupatia
A gift, this is someone giving you freely.
bure, ni upokee tu.
Then you just receive it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kipawa.
It's a gift.
Sasa kama ni kipawa na ni Yesu yuko tayari kukupa kipawa hicho cha kuishi katika pendo, kuwa na amani na watu wote, tangu nyumbani mwako mpaka nje, ni kipawa.
Now, if it's a gift, and Jesus is ready to grant unto you to live in love and having peace with everybody, from your home outside also.
Kuishi maisha hayo ni kipawa,
Living in that life, it's a gift, not through your right.
si kwa haki yako, na ambaye yuko tayari kukupa kipawa hicho cha kuishi maisha ya amani na watu wote ni Bwana Yesu.
And one ready to give you that gift, to live in a peaceful way, is the Lord Jesus.
Ni wewe hujataka kipawa, hujapokea,
You are not ready to receive it.
una maswali hapo ndani.
You are questioning in you.
Sasa nikipokea kipawa hiki cha kupenda watu wote na jirani yule ambaye ana makwazo,
Now, once I have this gift, loving everybody, and this neighbor is offending me time to time,
nitawezaje kuishi naye?
how will I be able to live with this?
Ni kipawa, ni uwezo kutoka kwa Mungu.
That is a gift. It's a power from God himself.
Haleluya! Ni wewe hujaamini,
Hallelujah. It's you not believing.
nitaishije na jirani yule au na mke yule au na mume yule mwenye njia za kukwaza kila siku?
How will you live with that neighbor? Or maybe with this wife? Or maybe the husband here, with one who is offending you every time.
Kuishi na mtu kama huyo tena uweze pamoja na makwazo yake, akutukane, akufanyeje, tena rohoni kusini kwa uchungu.
Living with such a person, again you contain all that state, insulting, dismaying you. Then in your heart you're not bitter.
Ni kipawa cha Mungu kutoka,
It is a gift from God himself.
ni uwezo kutoka kwa Bwana Yesu.
It's power from Jesus.
Ni wewe utake Bwana nipe kipawa hichi cha kuweza kuishi na mtu huyu.
It's you to be ready to receive, to live with this person here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wewe utake kule moyoni.
It's you willing in your heart.
Mimi nikajiuliza maswali, taishi hapa mtu akunungunika mpaka lini?
I asked myself so many questions. For how long will I be murmuring here?
Taishi mtu mdadisi mpaka lini?
For how long will I be scrutinizing matters here?
Je, nikaondoka leo nitaenda mbinguni?
Suppose I pass on today, will I get to heaven?
Je, nilitoka kwetu nje nishindane?
Did I come from our village to come and argue here?
Hapana, nilikuja kuongozwa niokoke.
No, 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 no. I came to be guided to salvation.
Huyo anayenipa mashindano unatoka wapi?
Now, who is giving me to argue here?
Ni Ibilisi huyu, ni laana hii.
This must be Satan. This must be a curse.
Maana ndivyo nilivyoshindana tangu kwa baba.
Because that is how I argued with my parents.
Taka nataka, lakini siwezi.
I truly want, but I'm not able to.
Lakini kwa sababu ni kipawa, Mungu amanzi alipoona nataka, hata wewe unayemnung'unika huyo baba missionary, Yesu alipoona nataka kweli huyu,
But because it's a gift, when God of the founder saw me willing, the one you're murmuring, the founder father, when Jesus wanted, I want myself.
hata amemfuata yeye mwenyewe, amemwambia mimi ninakunung'unika, na sitaki.
In fact, I followed him myself, and I told him I'm murmuring against you, and I don't want that character.
Nikamwotea pale juu pale
I waited for him at the stairs.
na ofisi ya wazee pale, ilikuwa ndio ofisi yetu ya ujenzi.
We had the office for the church elders. That was our construction office.
Haleluya!
Hallelujah.
Kasema mimi leo ni basi, nimechoka.
I said, I'm tired. It's enough.
Missionary nampenda, mafundisho yake nayapenda, lakini huyu ambaye huyu ananifanya nipinge ni nani?
I love missionary. I love his teachings. But this force that makes me to oppose, who is it?
Akihubiri akifikia kwa kosa langu nasikia nimeachana naye.
When preaches and touches on my weakness, I part ways with him.
Kuna mtu ananipa kutafuta nani aliyesema, nani aliyesema.
There's one giving me to Evaluate who told.
Nikasema hii ni roho ya laana.
I said this must be a spirit of a curse.
Ni nani alisema?
Who said, and whoever said, but that is how I am.
Ni nani alisema? Lakini si ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo mimi.
That is how I am.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nani alisema? Ni nani alisema?
Whoever said, whoever said.
Hata yeye mwenyewe alikuwa akisema, mimi ni dia la mjini, nisikialo mimi naonya, nionalo mimi naonya, nisikialo mimi naonya.
In fact, he used to say, I'm a dog of the homestead. What I hear, I'll speak it out. What I see, I'll speak it out. What I hear, I'll speak it.
Chukua lililo lako, lakini ukisema kwa nini, ni nani alisema, utaokoka.
You take what belongs to you. But when you question why, who reported, you will never be saved.
Mimi ni dia la mjini, nalolisikia naonya.
I'm a dog of the homestead. What I hear, I'll warn.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mimi ikawa akionya nateta kule moyoni,
He used to warn. In my heart, I was fighting a lot.
lakini nikafika mahali nimechoka.
But I got to a point and felt tired.
Nataka nifundishike, nataka nionyeke, nisahihishwe, nisahihishike,
I want to be teachable. I want to receive warnings and be easy to be corrected
nifundishwe, nifundishike,
and be easy to be teachable
nionywe, nionyeke, lakini sijaumbika hivyo.
and receiving warnings easily. But I'm not created in such a manner.
Ikihubiriwa, mhubiri amefikia kwa unyonge wangu, nasikia kutafuta ni nani alisema,
When I'm preached to, a preacher touching on my weakness, I feel like seeking who told him and who reported this.
ni nani aliyesema. Nitaenda kweli kuungama kwa mhubiri, lakini kinachotangulia ndani mwangu ninaponena unyonge wangu, anayetangulia
I'll go confess to the preacher, but what comes first in me, whenever my weakness is touched on, one coming first
ni udadisi, ni kutokukubali.
is scrutinizing, not accepting first.
Nikasema roho hii itaniangamiza,
I said this spirit will end me to perdition.
roho hii si ya kuniokoa,
This spirit is not meant to save me.
siitaki.
I don't want this spirit.
Nikamuotea hapa chini hapa,
I waited for a founder father down here.
kamuelezea.
Then I told him, another day
Siku nyingine nikapanda pale juu pale kwa ofisi.
I went to his office.
Najua yeye saa 3 huwa ameingia,
I knew at 9 he normally comes to the office.
na kama anapanda ile ngazi ile ghorofa imetengenezwa, utamjua tu ndio yeye anapanda.
And when he's going upstairs, you will just know he's coming from somewhere.
Maana anapanda hii ngazi polepole, utasikia anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Because he'll go up slowly. Then you'll hear him singing blood, the blood of Jesus, and the blood of Jesus.
Kajua ndiye huyo anapanda damu ya Yesu, damu ya Yesu.
You know he must be coming from downstairs. The blood of Jesus, singing that way, and the blood of Jesus.
Sema ndiye huyo anapanda.
Then you'll know he must be coming from downstairs.
Alipolandi tu pale kwa mlango, nami nikafungua mlango kwa
When he landed on the floor I also opened the door. Yes.
ndugu Rimba, Bwana asifiwe.
Yes, Brother Rimba, praise God.
Ambie Bwana asifiwe baba.
I told him, praise God so much, brother.
Mzima.
Are you okay?
Ambie sina neno, lakini kwa naomba kukuona.
I told him, I'm okay, but can I meet you?
Oh, unione?
You want to meet me? Fine.
Haya, ngoje niende ofisini,
Now you wait for me, I go to the office,
alafu nitakuita.
then I'll call you later.
Nataka kuokoka.
I want to be saved.
Nimezingatia hali hii inayoishi hii
I've decreed in me the state I'm living in will never cleanse me.
haitanitakasa. Maana kuokoka paka uzingatie.
Because it's until you come down to be saved.
Kama tulivyosoma jana, mwana mpotevu
As we read yesterday about the prodigal son,
hakuokoka mpaka alipokaa chini
he wasn't saved, it's until he came down to himself
na kuzingatia.
and decreeing himself.
Mimi hata nimefikia kula maganda ya nguruwe,
Right now, I'm eating with the swines.
na baba na watumishi wengi wanakula na kusaza.
And my father has so many servants that eat and spare.
Mimi nimekosa.
No, I must be wrong.
Mpaka uzingatie.
It's until you come down to yourself.
Ni kipawa kweli, lakini mpaka ukitamani.
This is a gift, but you must be longing for it.
Ndio akaniita na kushuhudia kila siku.
Then the founder father called me after. I tell you every day.
Kaenda ofisini kule,
I went to his office.
mwenda zake Sami ndiye huyu ameketi hapa.
The late Pastor Sami was sitting beside him.
Wao wana amani, wanang'arang'ara.
They have peace and very glory.
Mimi nimedhoofika,
I'm so emaciated
maana asma iko, sijapona kamili.
because I had asthma with me. I had not been healed completely.
Nina bidii ya kuungama dhambi.
I was so diligent to confess my sins.
Nikihubiriwa siachi kuona mhubiri,
When I'm preached to, I don't hide my peace.
lakini kinachotangulia si cha kunitakasa.
But what comes first is not meant to cleanse me.
Ni nani amesema?
Now, who say this?
Lakini ilikuwa ni roho ya laana.
But it was a spirit connected to a curse.
Ndio nilipoenda ofisini, karibu ndugu, keti hapa.
When I went to the office, welcome, brother, they welcome me.
Na Sami naye yuko hapa.
Pastor Sami the late was next to him.
Unasemaje ndugu?
Now, what do you say, brother?
Mwambia mimi nakupinga.
I told him, I'm opposing you.
Napoonya watu naona unawaibisha.
Whenever you warn people, I feel you are shaming them.
Maana wewe huja mara nyingine unaonya mtu hata ni mbele za wengi.
At times you come, you warn someone before the rest.
Lakini mimi kuna hapa ndani naona ungemvuta kando
But in me, I feel you should single him out.
amba ni wawili wawili.
But at least you have to talk in two.
Sasa mimi huwa naona sina amani.
But for me, I'm not in peace with that.
Naona unaibisha watu.
I feel you are shaming people.
Na yeye alikuwa akaja kweli.
And truly, he used to come here.
Wahubiri wanatoka tangu hatujajenga ghorofa.
Preachers come out here.
Ilikuwa ni nyumba ya mapaa manne.
We just had a four-sided roofed house.
Wahubiri wanatoka, Bwana asifiwe mzee.
Then preachers come out and greet the founder. Hi.
Akisikia kufundisha mtu, akisikia kufundisha mtu, maana amejua shida zake, matatizo yake, na Bwana amempa ufunuo wa kusumbuka kwake,
Then he feels like teaching somebody. If he feels like teaching somebody, because he has known his problems, and the Lord has given him the revelation out of his suffering,
na Roho amemuongoza amfundishe mbele za watu, maana si maneno ya ndani.
and the Spirit has guided him to teach this person before many, because not confidential issues.
Wahubiri wamemzunguka na wandugu, maana wamesalimia alafu hawajaondoka.
Preachers around him and everybody around him. After greeting, they are right there standing.
Anasema, ndugu Charo,
He'll say, Brother Charo,
huna amani nyumbani mwako?
you don't have peace at your home, okay, with your wife, because you
Ndio, maana wewe hu mwanaume hapo nyumbani.
are not a man in the house.
Anasikiliza.
Then I would listen.
Wengine nao wako hapo wanasikiliza.
Now, the rest of the people are there listening to that.
Mimi alikuwa akianza hivyo, narudi nyuma polepole,
He used to start so. I already tiptoe back
maana sijui akimalizwa huu ataenda nani.
because I don't know whether after him he'll come unto me.
Naenda workshop kuchonga mbao,
I'll go to the workshop carpenting
maana ni mtu sitaki kusahihishwa.
because I never wanted to be corrected.
Sema wewe hu mwanaume, mwanaume gani?
He says, you are not a man. Which man?
Nyumba yako ina vita, lakini kwa sababu wewe hujakubali kuwa mwanaume.
Your house is full of fights. It's because you've not accepted to be a man.
Maana mwanaume anaulizwa hakuna unga, unasema nipate wapi?
Because a man is asked the provisions, you say, where will I get it from?
Hujui mimi naishi kwa imani.
Don't you know I'm living by faith? No, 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 no.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa wamfanya huyo mke aende aokote wapi?
Now, you are making wife and forcing her to go, and
Ndio mna wandugu wengine mnafanya wake zenu
then some brothers will make your wives
wakauze hata marinda yao na maleso yao,
to go sell their dresses.
na wengine wanasikiliza.
Then other people are listening to that.
Kwangu mimi nasema jamani, si angemvuta kando.
To me, I used to feel like he's shaming this member here.
Ndio nikamwambia mimi naona jinsi unavyoonya watu,
Then I told him in the office, I feel how you're warning people.
ungewavuta kando.
You would have separated them from the crowd.
Ndio vita vyangu hapa ndani, lakini sitaki, nataka kuokoka.
That is what I'm fighting against you in me. But I want to be saved. I'm tired.
Kanaambia, oh ndugu,
He said, okay, brother.
na huku Sami anatafasiri Kiswahili.
Pastor Sami was translating into Swahili language.
Pepo akanambia, mbona unadharaulika namna hii?
The devil told me, you are really dismayed here.
Wewe ni Mswahili, kwanza ulizaliwa hapa Pwani.
You are already a Swahili speaker. First of all, you are born at the coast.
Kiswahili ni lugha hata bila kwenda shuleni unaijua.
Swahili is a language even if you don't go to school.
Tena huko shuleni Swahili uliipita sana.
Again, in school, you pass the Swahili language.
Kwa nini uwekewe na mtu akutafasiri Kigiriama?
Why a translator for you here?
Maana Sami alikuwa ni mtafasiri sana.
Because Pastor Sami was a translator.
Missionary akiongea Kiswahili yeye anatafasiri Kigiriama.
When missionary speaks Swahili, he translates into Giriama language.
Nikampinga shetani huyo.
I opposed that devil.
Akanambia, si mimi unayeteta nami,
Missionary told me, you are not fighting me.
mimi nakutakia mema ndugu.
I wish you good, brother.
Napoonya mtu namna ile huwa namtakia mema.
Whenever I want someone that way, normally I wish him good.
Haya, angalia mimi na Sami jinsi tunavyong'arang'ara.
Now, look at me with Pastor Sami here. How much we are glowing here.
Umetushindia nini?
What do you have more than us?
Na kung'arang'ara kwetu huku ni kwa sababu ya jinsi tunavyoonyana huku.
And how much we are glowing, it's because of how we warn each other.
Kuonyana kule tunakuonyana ambako wewe kuna kuchukiza, ndio kumeleta baraka hizi zote hizi.
Something that is offending you, that's what has brought us all these blessings.
Umetushindia nini ndugu Rimba?
What do you have more than us?
Kanaambia hivi, haya, enda ukaombe Mungu akusamehe tangu kwa babako na mamako.
He told me that way. Now you go pray to God to forgive you whatever you did back at home.
Si mimi unayenipiga vita, ni babako na mamako.
You are not fighting me here. It must be your father and your mother.
Enda umuombe Mungu akusamea.
Go seek forgiveness from God.
Nasikia ndugu,
Do you hear me, brother? Yes, I hear you.
Machozi yakanitoka huko.
Then I was teary that time.
Machozi ya kusikitika, mbona nashindana na mtu wa Mungu?
Tears of sadness that I'm fighting and opposing the man of God.
Je, mimi hapa nilikuja kushindana?
Did I come here to argue?
Nimechoka.
I'm tired.
Mungu niokoe.
God help me and save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kwa maombi yake baba missionary.
So by the prayers of our founder father, Amen.
Amen. Kipawa hicho cha kuweza kufundishika na kuonyeka na hata mwingine azungumze jambo niweze kulipokea tena kutoka ndani,
That gift be able to be teachable and receive warnings and want to speak something that I receive it warmly
kiliumbika ndani.
Was created in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena bado naomba kiumbike.
And I'm still praying for more than that.
Leo naweza kusikiza mwingine tena nipokee kabisa.
Today I can listen to someone else and receive very well.
Hata utamani mwingine ahubiri, hubiri, nasikiliza mwingine, naweza kushangaa na maneno ya mwingine, awe mdogo awe mkubwa, hata niseme kweli, huyo amesema kweli,
In fact, I desire other people to preach, I to listen. I can be surprised with a sermon, be it young or old, till I say you've truly said the truth here,
ambavyo sikuwa hivyo kabisa, lakini nilipozingatia kuokoka mpaka uzingatie,
which wasn't my beginning at all. But when I came down to myself, it's until you come down to yourself for you to be saved.
hakuna kisichowezekana kwa Bwana Yesu.
There's nothing impossible to the Lord Jesus.
Yesu ndiye Alfa na Omega.
Jesus is the Alpha and Omega.
Alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He said, "Be ye holy as I am holy."
Vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, atakasaye ni Bwana Yesu.
Boys, girls, Men, women, one cleansing is the Lord Jesus.
Mpaka mtu useme nimechoka,
It's until you say, "I'm tired."
mimi hapa nimechoka.
For me, I'm tired.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama yule mwana mpotevu.
Like the prodigal son did say.
Basi naamini kwa maombi yake baba missionary.
So I believe by the prayers of the founder father.
Najua alipotoka hapo alipiga magoti, maana alijua kijana huyo anatafuta kuokoka,
I knew from there he knelt down because he knew this boy wants to be saved.
ambaye hakuficha hata kutokuamini kwake.
One who didn't hide his disbelief
Kwa maombi yake
by his prayers,
ndio wokovu ukanijia.
now salvation came to me.
Wokovu ukanijia.
Salvation came to me.
Wokovu ukanijia.
Salvation came to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe ukiona mwongofu, lakini wataka usikizwe wewe kila saa.
But when you see you're saved, but you want to be listened to every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikashukuru Mungu wa mwanzilishi
I thanked God of the founder.
Hata leo utamani kusikiza mwingine.
Today I desire listening to someone else.
Hata ujumbe wa kwanza
The very first message, I still remember even today, that sin is conceived in somebody's heart first.
bado naukumbuka mimi kwamba dhambi inaanza moyoni mwa mtu. Siku haukupita bure kwangu.
It didn't pass by my ear.
Dhambi ya mtu inaanza moyoni.
Somebody's sin is conceived from the heart.
Hata wale matendo ni kama kuweka sahihi.
The actions are just a fulfillment of.
Ni huu moyo huu.
But the heart already,
Na mtu ukiweza kuokoka hapa moyoni, hapa moyoni pakitakasika, basi hata mwili nao umeokoka.
and if you can be saved from your heart, should you be cleansed from your heart, now the body too is safe to go.
Haleluya!
Hallelujah.
Huu moyo ukitakasika, huu moyo, mwili nao umeokoka.
If the heart is cleansed, the body too is safe.
Amen.
Amen.
Pengine wewe ulilisikiza ukaliacha hapo.
Maybe you listened to the word and dropped it down.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tusomee hiyo Luka 15, anze mstari wa 7.
That is it. Read for us Luke 15:7.
Kuokoka mpaka uzingatie
It's until you decree to be saved.
kipawa cha Mungu.
It's a gift from God.
Usiseme siwezi, usiseme nitawezaje.
Don't say I can't. Don't say how will I be.
Hakuna awezaye chini ya Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
There's no one able under the sun. One enabling us is the Lord Jesus.
Alisema tupendane, na uwezo wa kukufanya upende mwingine
He said we love one another. And the power to make you love someone else is from Jesus himself.
Maana yeye alisema mpendane, ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Because he said you love one another. One loving his fellow has fulfilled the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, yote yanajumulishwa kwa neno moja, pende jirani yako kama nafsi yako.
Saying don't commit adultery, don't take all that is comprehended in one. Love thy neighbor as thy own self.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Pendo ndio utimilifu wa sheria zote.
Love is the fulfillment of the whole law.
Mtu mpendaye huwezi kumwazia mabaya.
When you love, you can think evil against them.
Amen.
Amen.
Huwezi kuwazia mabaya, mwazie mabaya
You can think evil upon them. You think evil against them.
Yesu alisema, yale utakayo watu wakutendee, nawe takia wengine utendea wengine vivyo hivyo.
And Jesus said, what you want people to do unto you, you too wish to do the same to other people.
Sasa mtu unayekuwa na chuki,
Now, one with hatred,
usiyefurahia kufanikiwa kwa mwingine,
who are not happy when other people prosper,
usiyewazia wengine mema,
one who doesn't think good towards other people,
sasa hayo mabaya unaowawazia wale ndio yatakujia wewe bwana.
the evil you're thinking to them will bounce back to you.
Maana anasema yale utakayo watu wakutendee, nawe watendee hivyo hivyo.
Because he says, what you want people to do to you, you should also do the same unto them.
Mbona wewe unatendea watu mabaya?
Why are you doing evil to people?
Unawazia watu mabaya.
You think evil to people.
Basi haya mabaya yatakuja kwako.
Now the evil will bounce back to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuokoka mpaka uzingatie.
That's why it's until you decree to be saved.
Nitaishi hivi mpaka lini?
For how long will I be living in this manner?
Alipozingatia
When the prodigal son decreed, he said, I leave and go to my father and tell him, Father, I'm wrong before the heavens and before thee.
akasema nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu, mwambie nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Amechoka huyu.
He was tired.
Ni kipawa cha Mungu.
It's a gift from God himself.
Ni wewe uchoke.
It's you to be tired and say, I'm tired.
Useme nimechoka. Useme imetosha.
Say, I'm tired.
Uwezo na Bwana Yesu.
The power is from the Lord Jesus.
Ndio maana wahubiri hao wana.
That's why we have preachers all over.
Lile umechoka nalo na lile limekuwa mzigo kwako na umeomba havifanyiki.
What you are tired with and what is heavy for you and you pray, it doesn't happen for you.
Haya, mhubiri ndiye huyu sasa.
Now come to the preachers.
Mimi niko hapa kutaka nataka hili niumbike hivi niwe mtu wa pendo, lakini naona
I'm right here. I want this to be created this way and be one of love, but I'm not able.
haya atakufundisha.
Now the preacher will teach you,
Hata kama kuna shina la uchungu la laana,
even if there's a root of bitterness out connected to a curse, you shall discern the truth.
utaifahamu kweli. Nguvu hizi zinazokulazimisha uchukie usivyotaka,
These forces that are forcing you, you hate which you don't want,
ile shina utaliona.
you will see the root.
Ulichukia nani?
Whom did you hate?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
Read for us.
Jaliwe toba hiyo ya kuzingatia. Tusomee.
Be enabled that repentance.
Luka 15:17.
Luke 15, start from verse 17.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. I am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight. I am no more worthy to be called thy son. But the father said unto his servants, Bring forth the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna awezaye.
There's no one able on his own.
Ndio nimekwambia ukiona mtu hatakasiki,
I've told you when you see one not cleansed,
ijapo anaungama kila siku, dhambi moja anaungama kila siku, ni uchungu, ni anasa.
though he's confessing every day, the same sin repeating, be it bitterness, be it fornication.
Pastor, mimi sijaweza.
Pastor, I'm not able.
Hapa ndani ya moyo wake Hajakuwa tayari kuondokea ubaya huu, ana faida ya hii dhambi.
No, in his heart, He is not ready to part away. He is profiting from this sin.
Kule ndani ana maswali.
In him is questioning.
Sasa leo niache mwenendo huu, na ndio unanipa kula, ndio unasomesha wanangu, maana Bwana aliniacha, rafiki yule ndiye ananilisha, ndiye ananilipia nyumba.
Now today I leave this character, and this is what gives me food. I'm schooling my children because my husband went away. This lover is feeding me here and paying for me rent charges.
Sasa hapa wanasema nimuache, maana ni dhambi, ni zinaa.
Now they're telling me I stop him this fornication.
Anaona nitaishije hapa ndani?
Really? She feels, how will I live? In here,
Hajakubali kuondokea hii dhambi, lakini ataungama kabisa, hayo uliyofundisha ndivyo nilivyo, hata mfupa unauma, kiuno hakina amani, ni kweli mimi ni mdhambi,
she has not accepted to part away from this. But she will confess very well, what you taught is exactly my nature. In fact, my waist is not at peace. It's very much okay, I'm a sinner.
lakini kesho bado dhambi ni hiyo.
But tomorrow, the same sin.
Kesho mtu huyu hajalakiwa na uzima na amani,
Tomorrow, he has not been embraced by peace and wellness.
hajalakiwa na uwezo wa kutakasika.
Not been embraced by the power to be cleansed.
Huwa hapa ndani ya moyo wake hajakubali kuondokea udhambi.
Normally in his heart, he has not accepted to part away from this sin.
Huyu mwana mpotevu aliposema nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu nimwambie nimekosa mbele zako na mbele za Mungu.
This prodigal son, when he said, I leave, I'll go to my father and tell him I'm wrong before the heavens and before you.
Tena akaondoka, hakukaa hapo.
Again, he left.
Hakusema hivyo tu alafu akasema sasa nitaanza na wapi?
He didn't just say and stay, what will I do?
Mtapokelewaje?
How will I be received?
Vile amekiri kwamba niko tayari niishi na watumwa nyumbani mwa baba yangu, ile haki ya kuzaliwa hapo siitaki tena, lakini tu niwe mjini mwetu, nile na watumishi, nilale nyumba za watumishi.
How he confessed, I'm ready to live with the servants. I don't want the right to be born there, but just to be at our home, eat with the servants and sleep in the servants' quarters.
Tena akaondoka.
Again, he left.
Mungu alipomwona hapa moyoni, haungami hivyo tu kwa sababu ya mashaka alionayo.
When God saw his heart, he was not confessing because of the problems.
Kweli hapa moyoni amekubali kweli na anamaanisha hivyo, yuko tayari kweli kuishi na watumishi,
Truly in his heart, he had accepted to execute. I'm ready to live with the servants.
yuko tayari kuondokea uasherati na ulevi, si kwa sababu ya mashaka alionayo.
He's ready to go away from whoremongering, not only because of the problems.
Kweli hapa ndani ya moyo amekubali kurudi nyumbani na yuko tayari hata akose haki ya wana, yuko tayari baba amkemee vipi, lakini mimi narudi.
Truly in his heart, he had accepted to go back home and is ready and lack the right of being a son. He's ready, the father to rebuke him, but I'm going back.
Ameondoka hapa ndani, zile faida hanazo tena.
He had parted from his heart. He was no longer valuing the profits.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu hawaokoki na dhambi, maana wana faida hizo dhambi.
There are people not saved from sin because they are profiting from the sin.
Sasa baba pasta anasema niachane na yule na niache mwenendo ule, na kwa kunenda hivyo nimekuwa na faida hizi na faida hizi.
Now, pastor is telling me I leave this lover here and I leave this character here. And through that conduct, I have this profit, I have this profit.
Sasa itakuweje? Maisha yatakuweje?
How will life be?
Na maisha yatakuweje?
And how will life be?
Na maisha yatakuweje?
And how will life be?
Oho.
Okay.
Lakini kuungama ataungama vizuri sana, hata mhubiri ataomba kabisa, ndugu, umesema kweli kabisa.
But they'll confess very well. In fact, the preacher will pray, brother, you've said the truth.
Lakini kesho shida ni hiyo hiyo.
But tomorrow, the same problem mounting.
Hapa ndani ya moyo wa mtu huyu hakuja kuwa tayari kuondokea ubaya,
In this person's heart, they're not ready to disconnect from the evil.
ana faida ya njia hizi.
They are profiting from these characters.
Haleluya! Lakini ambaye kule moyoni hakika
Hallelujah. But one in whose heart,
nitaharibikiwa, nitalala njaa, nitaitwa mubaya, lakini mimi mwenendo huu ni basi.
whether I'll go without food, whether I'll be called to be bad, but for me, myself, I'm tired with this conduct.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Uwezo wa Mungu utakuja.
The power of God will descend.
Maana kuokoka ni kipawa,
Because salvation is a gift,
si nguvu za mtu.
not your own ability.
Mungu akuona umetaka kutakasika na vile alivyosema iweni watakatifu, na kweli moyoni hapa umejitakasa, umeondokea ubaya.
God to see you ready to be cleansed. And how he said, be ye holy. And truly in the heart, you've cleansed yourself. You've disconnected from evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo wake Mungu wetu katika Bwana Yesu utakulaki uone unakuokoa.
The power of God, of our God, in the Lord Jesus, shall come and embrace you to save you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona humu watu wanashinda.
You will see people with problems.
Mhubiri ahubiri akae kitini, na mtu ni yule yule wa miaka enda miaka rudi.
A preacher to preach and sit down for counseling. And the same member, same member all days, same sin.
Dhambi ni moja inaungamwa kila siku. Mimi ni mtu wa uchungu, mimi ni mtu.
I'm one of bitterness. No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku Mmoja mjumbe wa Bwana akanambia, Yesu alisulubiwa mara ngapi kwa ajili ya dhambi?
One day the man of God told me, how many times was Jesus crucified because of sin?
Kila saa mimi nilichukia baba.
Every time you're repenting this sin.
Sasa
Every time you're repenting this sin.
wewe Rimba una maneno.
Rimba, you must be having some issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nyumbani kwako huko una maneno.
At your home, you must be having some issues.
Kanambia ugonjwa huu wa asthma ni ugonjwa wa laana.
He told me this sickness of asthma is very risky.
Nataka uwe mtu wa kuachilia.
You ought to be one who pardons.
Lakini kama una kichonyi kile cha kuona sasa mke anijibu hivi, alafu mimi ninyamaze,
But if you can't bear some circumstances, then I keep quiet.
nitaonekana mjinga.
I'll be seen to be a fool.
Kuna faida za huo ukali kwako, ni faida.
There's a profit of your harshness.
Kule kukasirika kuna faida kwako,
You being angry, it's profiting yourself.
maana ndio njia tuliyofundishwa na baba zetu na babu zetu.
Because that is how we were taught back in our village.
Mume ndani ya nyumba usiwe tu wa kucheka he.
As a man in the house, don't be a laughing machine.
Mke atakufanya mjinga.
Your wife will fool you around.
Ukae tu ucheke na mwanamke tu mpaka jioni.
Then you just laugh around and laugh around with the wife.
Mume ni uende nje, uingie usiku, hodi hapa
As a man, you ought to go out and come late at night, knocking very harshly
na utukane.
and insult.
Nikawa na kichonyi hicho.
Then I hate that culture.
Haleluya.
Hallelujah.
Na si kimungu.
And it's not godly.
Ndio nikazingatia siku moja,
Then I decreed one day,
nitaishi hivi mpaka lini?
for how long will I be living in this character?
Ninapokasirika hivyo na kuzira, mimi ndi msilali ni kwe kwe kwe.
Whenever I'm angry, I'm the one who can't sleep in peace at night.
Asima haitaki uchungu,
Asthma doesn't go along with bitterness.
inataka uwe mtu wa kuachilia.
You should be one who pardons.
Umeitwa mjinga, umeitwa mpumbavu, yaingie na huku yatoka na huku.
Be called a fool. Be called a stupid person. Let it come and get out.
Haleluya.
Hallelujah.
Na moyoni, hapa moyoni kuwe safi hapa.
And in your heart, be very clean.
Tena usiwe na neno na huyo mtu.
Again, have nothing against this person here.
Si hapa mdomoni tu ucheke, vile uchekavyo hapa mdomoni na huko rohoni uwe hivyo kweli, hakuna neno.
Not only with the lips, how you laugh with your lips, in your heart again, be very clean, nothing spotted.
Lakini si wacheka na jirani, lakini hapa moyoni wasema kusamehe nitasamehe, lakini sitasahau.
But not laughing with your neighbor, but in your heart you're saying, I'll forgive, but I'll never forget.
Basi hujasamehe.
Then you've not forgiven.
Dhambi iliyosamehewa inafutwa, haikumbukwi tena.
The forgiven sin is remitted and blotted away.
Haleluya.
Hallelujah.
Una faida ya chuki hizi na ukali huu, maana unakufanya usifanywe mjinga.
You are profiting from the hatred and the harshness because it makes you not to be fooled.
Lakini siku moja nikajiuliza, nitaishi hivi mpaka lini?
But one day I asked myself, till when will I be living in this manner?
Je, wakati nimekasirika hivi, hata nimelala sizungumuzi
At a time I'm angry this way. In fact, I sleep, I don't talk.
mpaka kesho kutwa nifanye kuulizwa, mbona hata uzungumuzi, una ng'anzi hapa nyumbani?
Maybe a day after tomorrow, then I'll be asked, why don't you speak?
Hata akauliza kitu nasema ni sawa.
Even if she asks something, I say, it's okay.
Kwani mgonjwa?
Are you unwell?
Mwambia oh, wataka kujua kwa nini?
I tell her, okay. So you want to know the root cause.
Juzi ile niliingia hapa kwa nyumba yangu,
The other day I came into the house.
sijui tarehe ngapi ile, nikakuta umefagia uchafu umeweka pale kona ya mlango.
I don't know which date it was. I found you having collected the litter behind the door.
Ulikuwa unamtega nani?
Whom were you tramping with that?
Na juzi ile ingine ile
And the other day, that other day,
nikaja tena nikakuta nimeweka Biblia yangu pande hii, nilikuwa na pepo mimi huo.
I came again having, I had some issues with me.
Nikaona umesongeza huku, nilikuwa na hali vitu vyangu nikipanga sitaki kupanguliwe panguliwe.
You had moved my Bible again. I never wanted anyone to rearrange my items.
Haleluya.
Hallelujah.
Pangue pangue tu ukuta umeweka huku.
You rearrange my items and rearrange them.
Why?
Why?
Haleluya. Mara tutalala ni kwe kwe.
Hallelujah. Then at night I sleep in trouble because I won't talk.
Maana kuzungumza sasa zungumza, nitateta hapa moyoni tu imekuweje?
I'll be fighting in my heart. How did it happen?
Leo vikipanguliwa na uliza tayari ulikuwa unatafuta nini hapa?
Today when she arranges, I'll ask her, what are you doing here?
Nasafisha tayari moyo wangu, maana sitaki kuweka kitu moyoni.
I'll cleanse my heart. I don't want to keep any spot in my heart.
Akichakura tu vitu vyangu vile nimepanga, nimejua kitambo, haya hapa kulikuwa kwatafutwa nini?
Once she checks on my items,
Alikuwa anatafuta oh.
I'll come and ask, what are you doing here?
Basi sasa ni uweke vizuri hapa.
Now you have to keep it well.
Haya, tunafundishana tayari.
We teach each other.
Sasa ulikuwa watafuta kitu kweli, sasa ni uweke vizuri.
Now, you are looking for something, but you have to keep it back very well.
Nilikuwa na haraka huko, sijui mwingine alikuwa analia.
No, I was in a hurry.
Oh, haya Naongea hivyo na nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I was in a hurry, okay. I'm speaking so. And I thank God of the founder.
Zamani nilikuwa siongei na kuna neno hapa ndani.
In the past, I never used to talk, but with issues mounting.
Haleluya.
Hallelujah.
Naongea hivyo tena hapa moyoni hakuna neno kabisa.
I would speak so. Again in me, there's nothing piling.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepangua, regesha, regesha, regesha.
You've rearranged, but take it back and take it back.
Kuna vitu vyangu vingine hapa vitapotea hapa.
Some books will be lost here.
Oh, haya.
Okay? Okay, thank you.
Zamani nilikuwa sisemi, wokovu wangu ni sima siachi.
At the beginning, I never used to speak. I was only saved at a time of meals.
Sima tu, hata kama nimekwazikaje.
Food, even if I'm deep in offense, but food is ready,
Lakini chakula kimeiva, maharagwe yamepikwa vizuri na kaugali kako hapa, ati nilale njaa maana nimekwazika.
and the beans fried very well, and some maize meal next to me. So I go hungry because I'm offended.
Wokovu huo nilikuwa nao,
I was saved in that department.
nitakula litoke huku tena liende huku, sina amani hivi.
I will eat and come what may, I'm very much okay.
Kama wewe mtu akikukwaza, ukimpikia chakula kila wasema amesamehe, mimi nilikuwa siko hivi.
If one offends you, then you can't eat her food. For me, I was not that way.
Utapika chakula yako nitaikula tena, bado uchungu uko moyoni.
You'll make your food, I'll eat, and this bitterness is still.
Siwezi lala njaa na hii maragwe nimeleta mwenyewe,
I can't go without food, yet I brought the beans myself.
na kama kuma nimeleta mwenyewe.
Bit kales, I bought it myself.
Sasa hati wewe umenikosea, basi nilale njaa?
Now you're wronging me, so I sleep hungry.
Ah, siwezi.
No, I can't.
Wokovu huo nilikuwa nao.
I was so better in that.
Pengine wewe bado ukizira chakula mtu akikukwaza.
Maybe you are still boycotting food because you're offended.
Mimi sina wokovu.
No, no.
Hapo nimeshinda hapo. Hapo.
In that, hallelujah.
Haleluya. Hapo nimeshinda hapo.
I'm a champion in that area.
Nilale njaa?
I go without food.
Hakuna hiyo.
Nothing like that.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuokoka ni kuzingatia.
So, it's until you decree to be saved.
Je, Yesu akaja leo, nikajiuliza, nikaitwa leo niende mbinguni na uchungu huu na manunguniko haya na hali hizi?
Should Jesus come today? I asked myself, should I be called today to heaven with this bitterness and this murmuring and this status?
Ni kuzingatia huko.
I was coming to my senses that way.
Kutakasika kuko, lakini mpaka uzingatie.
Sanctification is there. It's until you come to your senses.
Atutakasaye ni Bwana Yesu.
One cleansing us is the Lord Jesus.
Je, nikaitwa leo nitaenda mbinguni?
Suppose I'm called today, will I go to heaven?
Ndiyo, nimeficha dhambi.
Fine, I've hidden my sins.
Menendo yangu siwi wazi kwa watu wa Mungu.
My movements are not open to the man of God.
Ni sawa, wewe ficha,
It's okay. You hide them
maana una faida ya mwenendo huo.
because you're profiting from that conduct.
Lakini waza, nikaitwa leo nitaenda wapi?
But think, should I be called today? Where will I end?
Je, nitaingia mbinguni?
Will I get to heaven?
Na hakuna ajuaye saa wala wakati.
And nobody knows the time or the hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uchungu huu na uongo huu na manunguniko haya na chuki hizi na vita hivi na manunguniko haya, nitaenda wapi?
With this bitterness and all these lies, this murmuring, all the hatred I have and the fights I have, with this murmuring, where will I end?
Ndio tafuta kutakasika kwa roho yako.
Now, seek to be cleansed in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukizingatia na moyoni Mungu akuone kweli umeamua kuondoka kule moyoni, umeondoka, uko tayari kuacha,
And once you decree and God to see in your heart, you've decided to disconnect. In your heart, you are ready to disconnect.
itakuwa fedheha, utaenda hasara.
Whether it will be dismay, whether it will end in a loss, you are ready the loss to come upon you.
Hasara hizo uko tayari zikupate. Utaitwa mjinga, lakini ujinga huo uko tayari ukupate.
Whether it will be called a fool, but let the foolish come unto me.
Utaona Mungu anakuwa mgeni wako,
You'll see God visiting you.
kama vile ambavyo huyu mwana mpotevu kinasema chuo angali mbali,
The same way, the prodigal son, the Bible says, from far away, the father went unto him and embraced him.
baba alimkimbilia akamweka kifuani. Maana kweli hapa moyoni hakuwa anamjia baba kwa hila
Because in his heart, he was not coming pretendingly
kwamba ajifanye tu ili tena tena atumike nyumbani mali tena aulize tena tena baba tena nipe tena urithi.
to pretend and fake, but again, serve at home and demand for more inheritance. No, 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 no.
Alikuwa haji kwa hila tena, na Mungu alimuona hivyo,
He was not coming pretendingly. And God saw him that way.
ndio akalakiwa na mema.
Then he was embraced with God.
Hata anasema Baba nisamehe, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako.
When he was saying, Father, forgive me, I'm wrong before the heavens and before you.
Baba hata hayo hayasikilizi,
The father was not listening to that.
maana moyoni mwake Ameamua kuondokea ubaya.
Because in his heart, He had decided to disconnect from evil.
Amekubali kurudi kuwa mwana nyumbani.
He accepted to be back to a son.
Amegairi kweli, nimekosa mbele za baba.
He knew truly I'm wrong before my father.
Ni basi, ni basi, ni basi.
It's enough and it's enough.
Atuokoaye ni Bwana Yesu.
One saving us is the Lord Jesus.
Atutakasaye ni Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
One cleansing us is God of our founder parent.
Huyo ndiye wokovu wetu na ndiye msamaha wetu.
That is our salvation.
Alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He said, "Be holy as I am holy."
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. One enabling us is the Lord Jesus.
Na uwezo huo uko kwa damu ya Yesu.
And the power is in the blood of Jesus.
Uwezo huo uko kwa damu ya Bwana Yesu.
That power is in the blood of Jesus.
Uwezo huo uko kwa damu ya Bwana Yesu.
That power is in the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipotaka
When I wanted,
nikaona Mungu ananiokoa.
I saw God saving me.
Leo hata uniambieje,
Today, whatever you tell me,
useme lipi,
whatever you speak against me,
nafurahia kusikiliza mwingine,
in fact, I'm happy listening to someone else and receive other people's warnings, other people's opinions, and my heart every time
kupokea maoni ya mwingine, mawazo ya mwingine, na moyo wangu kila saa najihadhari nisiwe na neno na mwingine.
cautious to owe no man anything.
Na uwezo huo Bwana amenipa wa kutokuwa na neno na mwingine.
And God has given me that ability, owing no man anything.
Zamani ilikuwa nikilala usingizi wangu mpaka ufanye kuniiba huo usingizi.
In the past, I used to sleep. I had to struggle finding sleep.
Nikienda kulala usingizi unafanya kuniiba saa 6, saa 7.
When I got to sleep, I would struggle to find sleep because I used to question a lot.
Maana kwa nini yule amefanya? Kwa nini yule amenitamkia hivi?
And why did this speak this?
Na kwa nini yule amefanya hivi?
And why did this do this?
Na kwa nini yule ametamkia mwenzake hivi?
And why has this spoken this to the other person?
Mambo ya watu ndio yamejaa hapa.
People's businesses were full in my heart
Maana ndivyo nilivyoinuka mwana wa kunungunika wazazi.
because that is how I grew up murmuring against my parents.
Kwangu ilikuwa ni laana.
To me, it was connected to a curse.
Sawa, nilikuwa mtu wa mbona saa yote tu kwa wazazi.
I was one of questions and why and why.
Mbona, mbona, mbona. Ninaishi kwetu mjini, lakini naona wazazi wanakosea, baba anakosea, nakosoa yeye kila saa kwa kila jambo,
I was living in a home, but I felt my parents were wrong. I was correcting my parents every time.
hata mama nakosoa yeye.
I was correcting my father too and my mother.
Najisikia niko mahali sistahili kuwa wazaliwa hapo.
I felt I'm in a place I don't deserve to be born in this area.
Ndio kuwa hata uko wokovuni humu kuzuri kwenyewe, lakini wajisikia hata ni kama umekosea
You may be in salvation very well, but you feel you are wrong, you've messed the way.
na kutaka wataka, lakini huwezi.
And you truly want, but you can't.
Ah, si wewe.
No, it's no more you.
Tangu kwenu mjini ulikozaliwa ulijihisi ulizaliwa makosa hapo, ulijihisi huyu baba na mama hawangekuwa wazazi, ulijihisi hawaendi sawa, si vile utakavyo.
Even back at home where you're born, you felt you were born in that home. You felt your parents would not be your parents. You felt they're not moving well, not as you wish.
Ndio waweza kuwa hapa mahali pazuri penyewe, kila ndugu ana amani na wewe,
You can be here, very good place. Everybody has peace with you.
hakuna anayekutamkia asiyofaa, lakini unajihisi tu uko salama, unajihisi tu hutendewi vyema.
There's no one uttering some bad. But again, you feel you're not safe. You just feel you're not treated well.
Ah, hii ni laana hii.
No, this must be connected to a curse.
Tangu kwa baba na mama, ulikuwa nyumbani mwa babako na mamako, ukawa unaona tu wazazi hawatendi mema.
From your parents' time, you are with your parents. You used to see them wrong way.
Ndio hata hapa kwa Mungu nako hapa huoni unafanyiwa mazuri.
Even before God, you don't feel you're treated well.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Huwa ni laana hii.
Normally it's connected to a curse.
Sasa ukazingatia na useme na mimi, roho hii inayonifanya hata niko kwa Mungu sina amani.
Now, should you come to your senses and say, me, this spirit that makes me lack peace in the presence of the Lord.
Watu wana amani na mimi, lakini mimi sina amani na wao. Ni nini?
People have peace with me, I don't have peace with them. Why?
Kuzingatia na urudi kule nyuma kule,
Come to your senses and you go back to your roots.
Mungu akuone kweli umetaka.
God to see you truly you're willing.
Uwezo wake Bwana Yesu utashuka vuvu,
The power of the Lord Jesus shall descend unto you.
maana atutakasaye ni Bwana Yesu.
Because one cleansing us is the Lord Jesus.
Hatuna uwezo.
With the power, God of the founder, in the blood of Jesus.
Mungu wa mwanzilishi katika damu ya Yesu, huyo ndiye atutakasaye.
That is the one cleansing us.
Amen.
Amen.
Ndio nikawaambia huu ni mwaka wa kuzingatia utakaso.
I told you this is a year to decree sanctification.
Bado ni kama mwaka jana tu.
Just like last year.
Kuzingatia utakaso
Decree sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuzingatia kutakasika, kuzingatia kuokoka, kuzingatia kuwa kiumbe kipya rohoni mwako.
Decree to be sanctified. Decree to be saved. Decree to be a new creature in your soul.
Na rohoni mwako ukitakasika, mwili nao unakuwa safi.
And once you are cleansed in your heart, your body too will nourish.
Maana huu mwili ni nyumba ya Mungu.
Because the body is the habitation of God.
Ndio tukasoma Mungu anasema
We read God says,
msitende, msifuate zinaa,
don't pursue fornication,
maana umefanya dhambi aina yoyote ile iko nje ya mwili wako.
because all sin is out of your body.
Lakini afanyaye zinaa amefanya dhambi juu ya mwili.
But on committing adultery is committing sin upon the body.
Ndio unaona humu manyumbani, humu manyumba ya matibabu, mashaka mengi yako.
That's why you see in the dispensary so many problems.
Dhambi hii ndio shina kubwa la mashaka ya mwanadamu.
This sin is the greatest root cause of problems.
Halina tajiri, haina masikini,
Not regarding the rich, nothing like the needy ones.
ndio silaha kubwa ya shetani.
That is the greatest secret of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikakwambia wako watu saa hii wako kazini Nairobi, lakini Ijumaa ameruka na ndege ameenda Dubai, mwingine ameenda South Africa, mwingine ameenda Saudia.
I tell you, there are people, right now they're working in Nairobi, but Friday, they fly to Dubai. One has fly to South Africa. One has fly to Saudi Arabia.
Kamba ni pesa tu na ndege zinaenda tu,
They have money and the flights are flying.
na huko aendako anafuata mpenzi,
And wherever they're going, they're following a lover.
na atapanda tena ndege Jumatatu yuko Nairobi kazini,
And he'll fly back again. Monday, he's in the office in Nairobi.
na weekend alikuwa South Africa, weekend alikuwa Dubai.
And in the weekend is spent in South Africa. Weekend is spent in Dubai because he has money.
Ana pesa anayo. Ndio utaona watu wamelazwa, viungo havina amani, mifupa haina amani.
You'll see people admitted, no peace. Their bodies are not well.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu wetu wa mwanzilishi, yeye ni Mungu wa kuokoa.
God of the founder, He is a saving God.
Ukimwamini yeye
When you believe in Him
na kuzingatia moyoni, nitaishi mtumwa hivi mpaka lini?
and decree in your heart, for how long will I be in bondage?
Wahubiri wako hao, lile umeomba haliwi, njoo
Preachers are right here. What you pray not able to be saved, come, they'll guide you
watakuongoza hata ujue mimi natawala na shetani, kwa sababu nilijikwaa pale kwa baba na mama, kwa baba mlezi, baba mama mlezi.
till you know I'm ruled by the devil because I stumbled here. Before my parents, my foster father or my foster mother.
Haleluya! Maana kinasema heshimu baba na mama, pate heri duniani ukae siku nyingi.
Hallelujah. Because it says, honor your parents that you may be blessed on earth and live long.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tukaenda maombini na kumshukuru Mungu kwa mkutano wa amani.
So when we go for prayers and thanking our God for the peaceful crusade we had, hallelujah.
Haleluya! Shukuru Mungu kwa mkutano wa amani.
Thanking God for the peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo tumshukuruni Mungu kwa mkutano wa amani.
So we thank God for the peaceful crusade we had.
Walioleta barua zao, Mungu awatimizie za mioyo yao.
Those who brought their prayer request here, God to fulfill their heart desires.
Ndugu zetu Uganda wanaendea uchaguzi
Our brothers in Uganda, they're heading towards elections, 15th.
tarehe 15. Mungu awape uchaguzi wa amani,
God to give them peaceful elections,
maana palipo na mashindano ya wawili
because where two are fighting
na watatu, mmoja ndiye awe mshindi.
and three are fighting, one to be the leader.
Sasa mmoja huyo atakayekuwa mshindi,
Now, whoever will win,
kila mmoja akubali.
everybody to accept the results.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndugu zetu wale wamependa Mungu wetu.
Our brothers, they've loved our God.
Amen.
Amen.
Bwana awape uchaguzi wa amani, uchaguzi wa amani, kura zipite za amani, hata Pasaka ifike tena waweze kuja hapa tena,
The Lord to give them peaceful elections. And peaceful elections, elections to pass well, Easter to come, again they should be able to come here.
tuweze kukumbushana na kufundishana zaidi na zaidi na zaidi.
That we remind ourselves and teach it.
Hilo tuliombeni kabisa kwa nguvu zote.
Let's pray upon that diligently.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kumwambia Bwana asante kwa mkutano wa amani.
And telling the Lord, thank you for the peaceful crusade we had.
Asante Bwana kwa kutupa mkutano wa amani,
Thank you, Lord, for giving us the peaceful crusade.
mkutano wa amani.
Peaceful crusade.
Pengine ulitaka mtu afufuke ndio ujue Mungu yuko.
Maybe you thought one will resurrect for you.
Ile amani na watu kuwa wazima walikuja na wamerudi mijini mwao.
But the peace and people being well, they came and they've gone back to their home.
Kukozi.
It's very calm.
Hiyo ndiye Mungu huyo.
That is God.
Huyo ndiye Mungu huyo.
That is God.
Ni Mungu yuko pamoja nasi.
That is God together with us.
Manyonga ya kuhusu kuwa pale madogo madogo pale na pale, lakini amani ukiweka kwa ratili
Now, petty things can't miss to be there. But peace, if you come and scale down, it has surpassed all.
imezidi yote. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumuombeni Mungu atuache ombi letu liloachiwa,
We pray to God. We still have our prayer.
atuokoe na kila lisilo la kufaa, kila neno lisilo la kufaa ndani ya kanisa, mabarabarani, mijini, mashuleni, katika taifa, chini ya jua, kila neno lisilo la kufaa mwanadamu, Bwana atuokoe nalo, Mungu wetu atuokoe nalo, Mungu wetu atuokoe nalo.
God to save us from all not worthy. Everything not worthy. In the church, on the roads, in the homesteads, in schools, all the nations under the sun, all not worthy to a human being. The Lord to save us from. Our God to save us from. May our God save us from all that.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tuliomba Mungu afanikishe kazi za mikono ya ndugu na wadada wote.
And we prayed God to prosper everybody's work.
Wazazi wana mizigo ya karo, watoto wako mashuleni, makoleji.
Parents have the burden of school fees. Children are in school, in colleges.
Bwana afungue milango ya karo hapana.
The Lord to open ways for school fees.
Bwana afungue milango ya karo kwa wazazi, watoto waende shuleni jamani.
And the Lord to open ways for school fees. To the parents for the children to go to school.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana watoto wasome, maana kusoma ndio njia na ufunguo wa dunia hii.
For the children to go to school, because schooling is the key to success.
Haleluya! Kwa hivyo tugeuke polepole, tumshukuruni Mungu na tumuombe Mungu wetu.
Hallelujah. So let's turn slowly, thank and pray to our God.
Tunaamini Bwana atafanya.
We believe the Lord will make it happen.
Amen.
Amen.
Bwana mke wako aliyekuwa na aliyekuwa na mjibu wa Mungu wa mwanzilishi Baba Bwana Yesu tetea Baba Bwana Yesu Mungu wa mwanzilishi Baba tutetee Bwana nakukabidhi ili baraka pate kuonekana kwa vijana wako. Angalia mwana wa Mungu
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Pastor Mangale atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Mangale to close the service with a word of prayer.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako. Asante Bwana kwa kumkumbusha na kumpa kila wakati mtumishi wako kwa ajili yetu, ee Mungu. Tangu jana Mungu unatulilia, unatuona Bwana hatuna roho ya toba iletayo ondoleo la dhambi zetu. Baba, ndio maana Mwokozi tunaishi katika hukumu, e Bwana, kwa maana hatuna roho ya toba ya kuacha mabaya. Sante Bwana kumpa mtumishi wako kuzungumza kwa bidii tangu jana hata leo. Naamini Mungu wetu umeliponya kanisa lako Baba. Kila mmoja naamini umemuumbia roho ya toba. Asante mwana wa Mungu kwa kumtumia mtumishi wako vya ajabu. Baba, asante kutuponya na kutufungua Baba. Mungu nakuomba kanisa lako mfalme kalifumue kwa amani. Kila mmoja wetu Mungu kamlase kwa amani. Kila mmoja mahali alipotoka Bwana kamrudishe kwa usalama wote. Na nyumba ya mama mwanzilishi kaifinike Baba na utukufu wako. Na nyumba ya mtumishi wako Baba kaifinike na utukufu wako. Kalinde watu wako Baba, ukazidi kumfunulia mafunuo zaidi mtumishi wako kwa ajili ya kanisa lako. Asante Bwana, maana umetenda na umetimiza Mwokozi. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Mungu wetu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sana.
May our God bless you so much.